Mashujaa wa Kiafrika tangu kale walipinga uvamizi wa wazungu katika milki zao. Mmoja kati ya mashujaa ambayo atakumbukwa vizazi na vizazi ni Mtemi Mkwavinyika, mtemi wa Wahehe aliyetawala tangu mwaka 1879 hadi mwaka 1898, akajipiga risasi mwenyewe ili kupinga kukamatwa na Wajerumani. Leo Simulizi Zone tumekuletea simulizi ya Chifu Mkwawa tangu kuzaliwa kwake, utawala wake, kuwachakaza Wajerumani pale Lugalo na baadaye kujipiga risasi. Fuatilia makala haya mpaka mwisho, na kama umetembelea chaneli yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali jiunge leo uwe mwanafamilia wa chaneli hii kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe na utani on notification kwa kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata makala zetu pindi tunapoziweka. Asante. Mkwawa au kwa jina refu Mkwavinyika Mnyigumba Mwamuyinga alikuwa ni chifu kiongozi mkuu wa Wahehe katika Tanzania wakati wa upanuzi wa ukoloni wa Wajerumani mwisho wa karne ya 19. Alizaliwa mnamo mwaka 1855 katika kijiji cha Ruhota nje kidogo na mji wa Iringa. Aliongoza upinzani wa Wahehe dhidi ya Wajerumani. Jina la Mkwawa ni kifupi cha Mkwawa ambalo ni kifupi cha Mkwavinyika, iliyokuwa jina lake la heshima likimaanisha kiongozi aliyetoa nchi nyingi. Mkwawa alikuwa mtoto wa chifu aliyeitwa Mnyigumba aliyekufa mwaka 1879. Baba yake Mnyigumba alifanikiwa kuunganisha temi ndogondogo za Wahehe na makabila ya majirani kuwa dola moja. Aliiga mfumo wa kijeshi wa Wasangu waliowahi kuwa kabila lenye nguvu, ambao nao waliiga mfumo huu kutoka kwa Ngoni na Impi za Shaka Zulu. Hadi miaka 1870 eneo la Wahehe ilipanuliwa mbali na kuanzia kusini hadi katikati ya Tanzania ya leo. Baada ya kifo cha Chifu Mnyigumba, watoto walishindana kati yao juu ya urithi wake, huku mpwa wa Mkwawa Bwana Mwambambe Mwarunyungu aliyekuwa msaidizi wa karibu wa Mnyigumba akikalia utawala huo kwa mabavu. Msuguano huo ulimfanya Mkwawa kutoroka Iringa na kwenda uhamishoni Morogoro, ambako alikaa kwa takribani miaka miwili na kuhamia Mpwapwa, Dodoma, alipokwenda kutafuta dawa ya kumshinda Mwarunyungu. Hali ya utawala wa Mwambambe Mwarunyungu haikuwavutia wazee wa Kihehe, ambapo waliandaa uasi na wakamtuma mmoja wa askari aende Mpwapwa akamuite Mkwawa arudi kuchukua himaya ya Uhehe. Jambo hilo lilimfanya Mkwawa aingiwe na hofu kuwa angeuawa na Mwambambe, lakini wazee walimhakikishia kuwa watamuunga mkono. Kweli Mkwawa alirudi na vita ikaanza, ambapo katika mapigano askari wa Mwambambe walikuwa wa kiasi kadri mapigano yalivyosonga, na baadaye Mwambambe akakimbia na kujificha kwenye kichaka kiitwacho Rugegere. Ikumbukwe kuwa Mwambambe alikuwa na uwezo wa kudaka mikuki inayomlenga zaidi ya 10 mara moja. Hivyo kila askari wakijaribu kumchoma na mkuki alikuwa akidaka na kuua askari hao na mikuki hiyo hiyo. Mwisho askari mmoja aliyeitwa Mwakirufi aliushika mkuki na kujaribu kama anajichoma vile, kisha akaufyatua kwa spidi ya hali ya juu na akampatia kifuani na kutokeza mgongoni kwa Mwambambe. Hakika ilikuwa ni vita kimzimu. Baada ya hapo Mwambambe aliongea maneno haya kwa lugha ya Kihehe: Bemunyakilambo, ndakulilie kiki peukumbulagade kijana, nilikulia nini mpaka unaamua kuniua hivi? Kwa tafsiri ya Kiswahili, yule askari Mwakirufi alijibu, wale fifyo mulugu, akimaanisha ulikula hivyo hivyo bwana. Baada ya kumuua Mwambambe, walimla nyama pale pale tena mbichi. Mkwawa alimwambia yule askari Mwakirufi atambe kidogo kuonyesha ujasiri wake kama ilivyo asili ya Wahehe kufurahi baada ya mafanikio. Hapo yule askari akaanza kuongea maneno haya kwa Kihehe: Vava dada Mwakirufi de vasengidunda vahuma kumaseto vagona kumtanangwe ndimkali kuvagosi kuvadala lutenenge. Sasa Mkwawa akawa amemshinda vita na akawa kiongozi mpya wa Wahehe. Aliendelea kupanua himaya yake hadi mwisho wa miaka ya 1880. Alitawala sehemu muhimu za njia ya misafara kati ya pwani na ziwa Tanganyika. Eneo la Wahehe lilipanuliwa kuanzia kusini hadi katikati ya Tanzania leo. Misafara iliyobeba bidhaa za nje kama vitambaa, visu na silaha kutoka pwani ikirudi na watumwa na pembe za ndovu ilipaswa kumlipa hongo. Ikanunua pia wafungwa vita yake. Hapo athari na uwezo wa kulipa jeshi kubwa la Mkwawa ukapanuka. Tangu mwaka 1885 hivi, Wajerumani walianza kuunda koloni lao katika Tanzania bara, Rwanda na Burundi ya leo. Mwaka 1888 na mwaka 1889 utawala wao ulitikiswa na vita ya Abushiri, lakini baada ya kushinda upinzani wa Waafrika wa Pwani, Abushiri na Bwana Heri, Wajerumani walilenga kuimarisha utawala wao juu ya sehemu ya bara. Mkwawa aliwahi kusikia mapema habari za Wajerumani, akajaribu kuwasiliana nao lakini bila kuelewana. Mwaka 1891 Februari, Mkwawa alituma jeshi lake katika kambi ya Wajerumani iliyokuwa Mpwapwa na akawaadhibu vibaya Wajerumani, sambamba na eneo la Usagara ambalo nako pia alishinda vita dhidi ya Wajerumani. Gavana mpya wa Kijerumani Emil von Zelewski alisikia habari za uvamizi wa Wahehe na akaomba kibali cha kuwashambulia Wahehe toka Berlin. Mwezi Julai mwaka 1891, Von Zelewski aliongoza kikosi cha maafisa 13 na askari wa Afrika kutoka Sudani 320 pamoja na wapagazi 113. Walikuwa na bunduki za kisasa na mizinga midogo. Zelewski aliwadharau Wahehe kama wacheze ambao walikuwa na mikuki na pinde tu. Kwa hiyo hakuona haja ya kutuma wapelelezi wa awali. Njiani aliangamiza vijiji alivyovikuta, na katika mwezi wa Agosti alipoona Wahehe watatu waliomkaribia, aliagiza kuwaua bila kuongea nao. Kumbe walikuwa ni mabalozi waliotumwa na Mkwawa aliyekuwa anataka majadiliano na Wajerumani. Tarehe 17 Agosti mwaka 1891, Zelewski na jeshi lake walipita kwenye nyasi ndefu karibu na Lugalo. Walikuwa wanaelekea kumpiga Mkwawa katika ngome yake ya Kalenga. Mkwawa alikuwa akimsubiri na askari 3,000 waliojificha. Wajerumani waliotembea kwa umbo la safu ndefu walikuwa karibu kabisa, wakawashambulia. Wajerumani walikosa muda wa kuandaa silaha zao, wakashtushwa kabisa. Sehemu kubwa ya askari waliuawa katika muda wa dakika chache, pamoja na jemedali wao Von Zelewski. Sehemu ya kombania ya nyuma ilirudi nyuma na kusimama kwenye kilima kidogo, walipoweza kutumia bunduki la mtombo wakajitetea na kuua askari wa Wahehe wengi. Sehemu hii ilijumlisha maafisa wawili na mafande wawili wa Kijerumani walioweza kukimbia na kujiokoa pamoja na askari 62 na wapagazi 74. Baada ya vita ya Lugalo, Mkwawa aliona kuwa Wajerumani walikuwa na silaha nzito na muda wowote angeweza kupinduliwa, hivyo akatuma wajumbe na mabalozi kwa Gavana von Soden walioeleza kwamba Wahehe walikuwa wakijihami tu juu ya mashambulizi ya Lugalo na kwa hiyo hawakuwa na lengo la kuangamiza, vile wanaomba maelewano na amani. Wajerumani walikubali, lakini kwa masharti magumu kuwa misafara ya wafanyabiashara wa Wajerumani ipite kwenye miliki ya Mkwawa bila kutozwa hongo na asishambulie tena vijiji vya jirani zake, kwa maana ya kupanua tena himaya yake. Mkwawa hakuwa tayari kuahidi yote na hivyo akachelewesha mkutano na makubaliano hayo. Wakati huo kamanda mpya Mjerumani Tom von Prince alijenga boma jipya la Wajerumani Uhehe, na Mkwawa alijibu mashambulizi kwa kushambulia vikosi vidogo vya kijeshi vya kikoloni. Gavana Soden alidai kutoendelea na mapigano, lakini mwaka 1893 aliondoka Afrika na Gavana von Scherr alitaka kulipiza kisasi, akaamuru mashambulizi dhidi ya Mkwawa. Mwezi Oktoba mwaka 1894, von Scherr aliongoza kikosi cha maafisa wa Jerumani 33 na askari wa Afrika pamoja na wapagazi zaidi ya 1000 kuelekea Kalenga. Walipofika mbele ya Kalenga, walijisikia salama kutokana na kuta imara zilizokuwepo, lakini kutokana na mizinga waliokuwa nayo Wajerumani, kuta hizo zilivunjwa kwa mizinga na wakawaua Wahehe wengi wakiwemo askari. Mnamo alfajiri ya tarehe 30 Oktoba, askari wa jeshi la Schutztruppe walipanda ukuta katika sehemu aliyoidhoofisha tayari kwa kuingia bomani. Mpaka kufika jioni ya siku hiyo, mji wote wa Kalenga ulikuwa mikononi mwa Wajerumani. Mkwawa alikimbia na kujificha msituni pamoja na askari wake. Gavana von Scherr alishindwa kuendelea na mashambulizi kwa sababu gharama za uendeshaji wa vita zilikuwa kubwa ukilinganisha na makisio aliyoyapeleka Berlin. Mbali na hilo pia, wabunge wa upinzani wa mjini Berlin walipinga vita ya kikoloni na pia walikataa kuongeza fedha kwa ajili ya vita hiyo. Baada ya kuondoka Wajerumani, Mkwawa aliweza kurudi na kujenga tena boma katika kijiji cha Kalenga. Mnamo Septemba mwaka 1895, Mkwawa alikuwa tayari kujadiliana tena na Wajerumani na tarehe 12 Oktoba walipata amani Na Wajerumani walimkubali Mkwawa kama chifu wa Wahehe. Wahehe waliahidi kurudisha silaha zote walizoziteka kutoka mikononi mwa Wajerumani na kupandisha bendera ya Wajerumani kwenye himaya yake, vile vile kuwaruhusu wafanyabiashara. Mkwawa alimwagiza mjumbe wake kutia saini, lakini alikataa kwa madai kuwa hiyo ni sawa na kujiua mwenyewe. Urafiki wa Wajerumani na Mkwawa ulidumu kwa muda mfupi sana, ambapo afisa mmoja Mjerumani alifika Kalenga kwa ajili ya kuonana na chifu Mkwawa, lakini alizuiliwa kwa madai ya kulipa hongo ya bunduki 5. Kwa tukio hilo, maafisa wa jeshi la Ujerumani waliokuwa wakilinda mpaka, ambao bado walikuwa wakitafuta njia ya kulipiza kisasi cha Lugalo, wakadai kuwa chifu amevunja makubaliano. Baada ya kuona Wajerumani wamemgeuka Mkwawa, alijaribu kujenga mapatano na majirani zake Wabena na Wasangu bila mafanikio. Wabena walidai kwamba walipokumbuka jinsi walivyoshambuliwa na Wahehe kipindi cha nyuma, baadhi ya viongozi wa Mkwawa walianza kumsaliti, akiwemo mdogo wake aliyeitwa Mpangile aliyeshikamana na Wajerumani. Wahehe waligawanyika. Sehemu kubwa ya viongozi waliokuwa wamechoka vita walikuwa tayari kukubali Wajerumani. Wajerumani walimsimika Mpangile kama chifu mpya wa Wahehe, lakini baada ya siku 50 alisimamishwa na kuuawa na Wajerumani kwa madai kuwa alikuwa akimsaidia kaka yake kwa siri. Kwa kipindi hicho, Mkwawa alikuwa ameondoka Iringa baada ya kuona mgawanyiko. Alifuata mkondo wa mto Ruaha akilindwa na wenyeji waliokuwa tayari kumficha na kumlinda dhidi ya Wajerumani waliokuwa wakimtafuta. Alihamia milima ya Udzungwa. Kutoka huko aliteremka mara kwa mara kwenye mabonde alikopata chakula na kushambulia vikosi vidogo vya askari wa Kijerumani. Julai mwaka 1897, kikosi kikubwa cha Wasangu pamoja na Wahehe wakiongozwa na Wajerumani walivamia eneo alilokuwa amejificha Chifu Mkwawa mlimani, lakini Mkwawa alikimbia na wakamkosa kwa kipindi hicho. Julai ya 1898, watu waliokuwa wakimlinda walibaki wachache mno. Askari walikuwa wanne pekee, baadaye wakabaki wawili tu ambao majina yake yalipata kufahamika sana. Askari mmojawapo aliitwa Msigombo na mwingine aliitwa Lifumika. Kwa hofu ya kuuawa na Mkwawa, Lifumika aliamua kukimbia asubuhi ya tarehe 19 Julai, lakini hakufika mbali, akakutana na Wajerumani waliomlazimisha awaambie Mkwawa aliko. Alikataa, na baada ya kuadhibiwa sana na kupata mateso ya kutosha, akawaambia kuwa chifu alikuwa mgonjwa mahali palipo na umbali wa masaa 3. Walimlazimisha kuwaongoza njiani. Walisikia muungurumo wa sauti ya risasi moja, wakaendelea, na baada ya masaa 2 walikuta maiti za Mkwawa na kijana mmoja. Wajerumani walikata kichwa cha mtemi Mkwawa na kupeleka Berlin kilipohifadhiwa katika makumbusho, awali Berlin na baadaye Werder Bremen. Waingereza waliochukua utawala wa koloni la Tanganyika mwaka 1919 baada ya vita kuu ya kwanza ya dunia walitaka kuonekana kama ni watu wema kwa Wahehe. Mkuu wa serikali ya kikoloni ya Tanganyika alipendekeza kurudisha fuvu kwa sababu Wahehe walishirikiana na Wajerumani wakati wa vita. Hivyo kuna kipengele cha 246 katika mkataba wa Versailles kinachosema, katika muda wa miezi 6 baada ya kuthibitishwa kwa mkataba huu, Ujerumani itakabidhi fuvu la mtemi Mkwawa iliyohamishwa kutoka Afrika Mashariki ya Kijerumani na kupelekwa Ujerumani kwa serikali ya mfalme wa Uingereza. Wajerumani walikataa habari ya fuvu hili na Waingereza waliamua ya kwamba ilishindikana kuikuta. Lakini baada ya vita kuu ya pili ya dunia ambayo Ujerumani yenyewe ilivamiwa na wanajeshi wa Uingereza, Gavana Twining wa Tanganyika alikumbuka habari ya fuvu, akatembelea Ujerumani na kutazama mafuvu ya makumbusho ya Werder Bremen. Katika mkusanyiko wa mafuvu 2000, mafuvu 84 yalikuwa na namba zilizoonyesha yalitoka kiasili katika Afrika Mashariki ya Kijerumani. Hapa alizipanga kufuatana na ukubwa na kutazama zile zilizokuwa na vipimo vya karibu na ndugu wa Mkwawa aliyowahi kuwapima kabla safari yake. Hapa aliteua fuvu yenye shimo kwa sababu taarifa za kale zilidai Mkwawa alijiua kwa kujipiga risasi kichwani. Fuvu hili lilirudishwa Tanganyika na kupelekwa katika kijiji cha Kalenga kwenye makumbusho ya Mkwawa Julai 9 mwaka 1954. Huu ndo mwisho wa makala yetu kwa leo. Kama umetembelea chaneli yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali jiunge leo na maelfu ya wanafamilia wa chaneli hii kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe na utani on notification kwa kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata makala zetu pindi tunapoziweka. Asante.